Allaha alimun khabir. Sadaqa Allah wa sadaqa rasulu nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minashahidin kama qala rabbuna. Ndugu wapenzi katika imani, kwanza nimerudisha shukrani zangu kwa mwenye kustahiki kushukuriwa ambaye ni Allah azza wa jalla, na kurudisha salamu za heri njema kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na wahusia na kuihusia nafsi yangu kwa kumcha Mwenyezi Mungu. Hakika mwenye hata kuwa na vazi la kumcha Mwenyezi Mungu basi atakuwa yuko tuputupu, yuko uchi, walau kana kasian, hata kama atakuwa amevaa mavazi akaona kuwa ako na vazi lilo bora, lakini hana vazi ndani ya mwili wake, ndani ya nyoyo yake ya kumcha Mwenyezi Mungu, basi yeye katika mgongo wa ardhi yeye yuko tuputupu. Ahiba fillah, anatuambia Mwenyezi Mungu katika Qur'an, ikiwa haya ambayo kwamba anatuambia Mwenyezi Mungu ni mambo sita ambayo kwamba mughaibatu nafsi, yamefichika katika nafsi ya mwanadamu. Hakuna mwanadamu anayejua haya mambo masita illa huwa, isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Arrahman, mwenye kurehemu. Na haya mambo masita ndio Mwenyezi Mungu ameyataja ndani ya Qur'an kuwa ni mughaibatu nafsu, yamefichika, hakuna nafsi ambao kwamba yajua isipokuwa Mwenyezi Mungu ndio wayajua haya mambo. Haya mambo ningeyapenda kuyataja katika huu mwezi ambao kwamba ni miongoni mwa miezi mitukufu ya Mwenyezi Mungu. Vile tulivyosimulia Ijumaa iliyopita, tukasema Rajab ni mwezi wa Mwenyezi Mungu na Shaaban ni mwezi wa mtume wa Mwenyezi Mungu na Ramadhan ni mwezi wa waumini. Kwa hivyo ndani ya huu mwezi mtukufu wa Mwenyezi Mungu nimependelea tuzungumzie katika haya mambo ambayo kwamba ni mughaibatu nafsi, sababu vile tulivyozungumza katika Ijumaa iliyopita, yatakikana mwanadamu yanapofikia mipango ya Mwenyezi Mungu, yanapofika katika ile hukuki Allahi, basi mwanadamu niambie akili yake, ya aqli kif inda haddaka, usivuke mipaka. Kwa hivyo katika hali ya kuvuka mipaka, tujue kuwa kuna yale ambayo kwamba yamefichika katika nafsi ya mwanadamu na katika kiwiliwili cha mwanadamu. Hakuna mwanadamu anayejua illa huwa Arrahman, isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Haya miongoni mwa yale ambayo kwamba yamefichuka, jambo la kwanza ni kiama. Kiama tunajua kipo na tunayakini kiama kipo, kama atana Allahu fil Quran wa fil hadithi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walaqad sadaqna ala ma amara Allahu bihi. Basi tumeamini kuwa kiama kipo na kiama kitasimama. Wama tadri nafsi, na hakuna nafsi inajua kiama kitasimama siku gani. Hilo likawa ni jambo la kwanza katika mughaibatu nafsi ambao kwamba limefichika katika nafsi ya mwanadamu. Hakuna mwanadamu ambaye kwamba yaweza kujua kiama kitakuwa vipi. Jambo la pili ambao kwamba ni katika mughaibatu nafsi, Mwenyezi Mungu anatuambia wayunadhilu lghaitha, Mwenyezi Mungu ndiye anayeteremsha maji kutoka juu mbinguni, na ikawa maji yanakuwa ni yenye kuteremka juu mbinguni. Wayuhi biha al-ardha, Na inahuisha ardhi. Baada ya kuwa ardhi itakuwa ni yenye kufa, basi maji yanayoihuisha hiyo ardhi ikawa maji ni uhai. Kwa hivyo haya maji yanayotoka juu mbinguni, hakuna mwenye anajua ni lini mvua itanyesha na ni wakati gani utanyesha na itanyesha wapi. Imetokea wanasayansi wanakuambia leo for the weather forecast, wanakuambia sehemu fulani kutakuwa na mvua. Mawingu wameshayapima, yamefika mahali alghaitha asahabu, wamejua kwa ile sahabu itakapoteremka mvua itanyesha, lakini muulize ni wapi itanyesha. Katika kauli yake atakwambia itanyesha hapa na pale, lakini utakuta kwa kuwa Mwenyezi Mungu ameficha siri, ndio utakuta Kibosho mvua imenyesha, sisi hapa Mkendo hatujapata mvua, ukienda Mamboleo imenyesha, ukienda sehemu nyingine imenyesha, lakini hapa haijanyesha. Lakini katika weather forecast wakwambia katika sehemu za Kisumu mvua itanyesha, lakini ukimuuliza itanyesha wapi hatakwambia. Kwa hivyo inna Allaha, kuwa Mwenyezi Mungu ameificha, wayunadhiru lghaitha, yeye ndio yateremsha maji kutoka juu mbinguni, ikawa hiyo ni katika mughaibatu nafsi ambao kwamba imefichika kwetu sisi, mimi na wewe hatuwezi kujua ni wakati gani itanyesha na wakati gani ambao kwamba haitanyesha, na ikiwa itanyesha tumeona dalili ipo, lakini hatujui itanyesha sehemu gani. Jambo la tatu ambalo kwamba Mwenyezi Mungu amelificha, ikawa anatuambia wayalamu ma fil arham, kizazi. Mwenyezi Mungu ndio ajua kizazi, anajua kuwa fulani atajifungua mtoto, fulani atapata mtoto, huyo mtoto atakuwa hivi, atakuwa hivi. Sababu Mwenyezi Mungu kambashiria Zakaria mtoto, kambashiria Ibrahim mtoto, kambashiria Mariam mtoto, lakini mimi na wewe hatuwezi kuambia mtu kuwa wewe utazaa mtoto na huyo mtoto atakuwa hivi. Sababu hata leo ikiwa wewe mko nyumbani kwako mke na mume, mke wako amepata ujauzito, yuenda kujifungua mtoto, daktari atapima, atakwambia atajifungua mtoto saa fulani, dakika fulani, lakini muulize, je, huyu mtoto atasurvive ama hatasurvive? Na je, huyu mtoto atakuwa mzuri ama atakuwa mwovu? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anajua katika kizazi, anajua siri iliyomo ndani ya kizazi. Amekupangia wewe utazaa watoto fulani, utapata kizazi cha watoto fulani, hatimaye watakuwa hivi, hatimaye watakuwa hivi. Ikawa Mwenyezi Mungu ameficha siri, kwa kuwa katika kizazi mtu hawezi kujua mtoto ambaye kwamba nimemzaa atakuwa vipi. Na ndipo unaona katika ujahilia, kana al-arab, walikuwa Waarabu wakizaa watoto wao wa kike wakiwazika wakiwa hai, ukiwauliza watakwambia haufan min aljui, sisi tunahofia ufukara na njaa, hao watoto wa kike watuletee shida. Mtamuuliza atatuletea shida, anasema nahofia huyu mtoto atakuja kuzaa watoto wengine na Mwenyezi Mungu ndio anajua riziki, Mwenyezi Mungu ndiye anajua huyu mtoto atakuwa vipi, mbona wewe ukatizie mtoto maisha yake? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akawa ameficha siri mafil arham, katika kizazi. Hata ikiwa utazaa mtoto leo ukasema mimi nimemwita fulani, ukasherekea happy birthday yake, basi muulize baada ya happy birthday yake, muulize, niambie huyu mtoto mwisho wake itakuwa vipi? Huwa Allahu, Mwenyezi Mungu ndiye anajua kilichomo ndani ya kizazi. Wakati mmoja bwana mmoja kaenda katika ushauri wa madaktari, akasema kuwa yeye yataka kupanga uzazi. Yani amesahau kuwa Mwenyezi Mungu ndio yompangia kizazi. Yeye yosema yeye yuenda kwa madaktari, yuenda kutaka kupanga kizazi. Basi daktari kampatia vitembe, kamdunga masindano, Kamwambia basi wewe tunataka ujifungue mara tatu. Utakapopata mimba ya kwanza, mke wako atapata mimba ya kwanza, basi aje tuangalie atajifungua vipi. Huyu mwanamke alipopata mimba ya kwanza akazaa watoto watatu. Akarudi kwa daktari akamwambia, mimi nilitaka mtoto mmoja, mbona nimepata watatu? Ikashindikana. Akakaa muda, aliporudi tena yotaka mimba ingine akazaa watoto wawili. Aliporudi mara ya tatu akazaa watoto wanne. Kuwa Mwenyezi Mungu alimpangia atapata hao watoto, hata akafanya nini? Akasema mimi napanga kizazi, wale watoto Mwenyezi Mungu kakujalia ndio utawazaa. Sababu Mwenyezi Mungu anatuambia riziki ya kila mja yeye ndiye anajua, na hiyo ni siri ambayo kwamba miongoni mwa yale ambayo kwamba ni mughaibatu nafsi, Mwenyezi Mungu ameyaficha. Riziki ambayo kwamba atakula mwanadamu, chakula atakula mwanadamu, maisha ataishi mwanadamu, vile atakavyokuwa mwanadamu, awe mzima au atakuwa kiongozi au ambao kwamba si kiongozi. Mtu atasema ah, fulani juzi twamuona tu hapa, leo yeye ni kiongozi. Hiyo ni katika siri ya Mwenyezi Mungu. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye anajua. Tutil mulka mimman tashau wa tunzilul mulka mimman tashau. Mwenyezi Mungu anajua. Hizo ni katika siri ambazo kwamba ni katika mughaibatun nafs. Wama tadri nafsu bi ayi ardi tamut. Jambo la mwisho, wama tadri nafsu bi ayi ardi tamut. Leo uko katika dunia unasema unataka husnul hatima inda almaut, lakini mtu amekwambia unaomba Mwenyezi Mungu unataka kufa kwema katika mwisho wako, niambie utakufa wapi? Leo imekuwa watu anaona kuwa mimi ni mbora kuliko yule mwingine, kwa kuwa yeye ima bima jaa maatau rabbahu, ima kwa jaa au fadhli au ilmu au nini, akajiona kuwa yeye ni mbora. Ikiwa wewe wajiona kuwa wewe ni mbora, mata satamutu, utakufa lini? Wa fi ardhi tamutu, na utakufa wapi? Ikiwa mwanadamu atajua kuwa mimi niko katika mgongo wa ardhi na kifo changu amekificha Mwenyezi Mungu, sijui nitakufa wapi, sijui nitakuwa wapi, na sijui ni lini, basi hakuna dakika mwanadamu atajiona kuwa yeye ni mbora, isipokuwa khairukum, mbora wenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule ambaye kwamba amemwamini Mwenyezi Mungu na anamcha Mwenyezi Mungu. Huyo ndio mbora. Laisa bifadlin wala malin wala ilmin, si kwa mali wala kwa elimu wala kwa nini, illa bittaqwa. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'an azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim fastaghfiruhu anni wa ankum wa jami'il muslimat fastaghfiruhu innahu huwa ghafurur rahim wal barrul karim walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathira kama amara wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah faman yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa an nataba'adu 'anil ma'siyati fa innal ma'siyati yahdi ila al-fujura wa innal fujura yahdi ila an-nar. Allahumma la taj'alna min alladhina yadkhuluna an-nar. Ndugu katika imani, nikiendelea katika mazungumzo ya kuwa almughaibatu nafs, mambo yaliyofichika kwa macho ya mwanadamu, kwa kiwiliwili cha mwanadamu, kwa nafsi ya mwanadamu, na mwanadamu hawezi kulitambua. Haya ndiyo mambo ambayo kwamba tukishikamana nayo yanatupatia toa na yanatupatia mwelekeo kurudi karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa wewe Utajiona kuwa wewe ndio mbora. Ujiulize, je, kiama kitasimama, nitakuwa wapi? Amali yangu itakuwa vipi siku ya kiyama? Na ikiwa wewe wajiona kuwa ni mbora, jiulize, Mwenyezi Mungu ameteremsha leo mvua imewanyeshea maskini na matajiri, vipofu na viwete. Je, kwa nini Mwenyezi Mungu hakuchagua watu akaona hawa niwapatie na hawa nisiwapatie? Ujiulize kama wewe ni mbora, ujiulize leo katika kizazi changu nimezaa watoto wangapi, na wangapi watakuwa hai na wangapi ambao kwamba wataniwacha, na ima mimi nitawatangulia ama wao watanitangulia. Sababu mara nyingi mwanadamu huwa katika maisha yake anaona yule ambao kwamba amemzidi katika umri, yeye ndio atamtangulia kufa. Sababu unakuta pengine kijana anamuuliza baba, baba, ujue tunaona maisha yetu, maisha yako yanaendelea kufika kikomo. Sasa tuambie, hapa nyumbani tutakaa vipi ikiwa wewe utaondoka? Yani wewe Mwenyezi Mungu ameficha siku utakufa. Leo wamuuliza baba yako kuwa nani atatangulia, huenda wewe ndio utatangulia, sababu haujui utakufa siku gani. Ama wamkuta mama, sababu mara nyingi huwa napenda kusema kina mama huwa wanaona kuwa kina baba ndio watatangulia. Sababu utakuta mama anamuuliza baba, leo nimekuweka chini, tuko hapa na watoto, tuambie ukiondoka wewe umeondoka, tuambie tutakaa vipi na hawa mashemeji zetu na watoto wetu. Umekosa kujua Mwenyezi Mungu ameficha siku ambao kwamba wewe utaondoka katika mgongo wa ardhi. Huenda wewe unayezungumza ukamtangulia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akayaficha haya mambo, na ikiwa Mwenyezi Mungu ameyaficha haya mambo, basi tudadabbar, tufikirie, turudi kwa Mwenyezi Mungu. Tukitembea tujiulize, leo mimi ninatembea, leo tuko katika mwezi wa Rajab, Arrajab Mrajab, sisi tumefika katika mwezi wa Rajab, mwezi ambao kwamba ni rahmatullah, mwezi ambao kwamba kuna birrullah. Katika huu mwezi ni yapi tunayatanguliza kwa kuogopea mipaka ya Mwenyezi Mungu? Sababu leo ni tarehe 16 Rajab sawia na tarehe 19 Januari, ambapo kwamba tumebakia na mwezi mmoja na siku chache tuifikie Ramadhani. Leo wewe unajipanga nini ama mazuri gani unayapanga katika hii hukukillahi ndani ya huu mwezi wa Rajab? Qala Allahu Ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu.